Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alfa TV kutokea mkoani Lindi, kama ambavyo naona na kitu ambacho kimenileta mbele yako siku hii ya leo. Leo ni tarehe 17 ya mwezi huu wa 5 2025. Yako mambo mengi ambayo yanafanyika siku hii ya leo. Jambo mojawapo ni jukwaa la maendeleo ya ushirika mkoa wa Lindi. Hilo la kwanza, lakini jambo la pili, kuna mechi kali kati ya Simba na RS Berkane ama RS Berkane dhidi ya Simba usiku wa leo hii ya tarehe 17 mwezi huu wa 5 2025. Kilichonileta ili nikukumbushe kwamba ukiachilia mbali jukwaa la maendeleo ya ushirika, bado tumepiga story na meneja wa Runali, au sio, kwa ajili ya kuhakikisha anatujuza kwa upande wao kama wanaushirika kuelekea mechi ya Simba na RS Berkane, karata yao ikoje, nini matarajio yao, wanafikiri kitu gani kitatokea kwa usiku huu wa leo, lakini matokeo ya jumla yatakuwaje? E bwana, twende tuwasikilize hawa hapa wakizungumza kuhusiana na mechi ya RS Berkane dhidi ya Simba. Mimi naitwa Rosta Andrew na hii ni Alfa TV.
Leo tuna furaha sana, yani tuna vibe sana kwa sababu tuna mechi ambayo tunakwenda kucheza jioni na tuna uhakika hii mechi tunashinda, na tutakapopiga mechi ya marudio tutashinda. Leo hii lazima tushinde. Leo zetu ni dua, tunaiombea Simba, tunaomba wana Simba popote pale mlipo, WANAUSHIRIKA, tuiombee Simba tushinde, na tutakapocheza mechi ya pili pale kwa Mkapa, hatutaenda Zanzibar, Zanzibar hatuendi, tunacheza kwa Mkapa pale, ndio anaenda kufa huyu, tunaenda kucheza naye.
Lakini kubwa zaidi kwamba mnyama Simba leo anaenda kuendeleza zile rekodi. Kama Kaseja alidaka penalty ya Zamalek, basi na leo vile vile naamini kwamba Simba inaenda kufanya maajabu pale Morocco. Kwa hiyo wana Simba, saa 4 usiku tutulie kwenye TV, tuombe dua, mazuri yanakuja. Na wana Simba tuna imani aliyotufanyia Mheshimiwa Rais tunaenda kumlipa. Wakitufunga goli moja wameondoka, wakitufunga mbili wameondoka, lakini sisi tunataka 2-1. Naamini leo kuna makubwa yanaendelea, Simba kwanza, mengine baadaye.
Mashabiki kindakindaki wa Simba mkoa wa Lindi, leo saa 4 tuko pale Morocco. Tunaamini leo tunaenda kuwafunga wale RS Berkane magoli kuanzia 2, na akija kwa Mkapa kama kawaida atoki mtu tarehe 27 tena kumaliza kuchinja kabisa.
Mechi itakuwa tafu, mechi itakuwa tafu, lakini inabidi tujitahidi tusipoteze nafasi, kwa sababu unajua mechi kama hizi nafasi kupata ni adimu sana, na sisi strikers wetu mara nyingi wanapoteza poteza nafasi. Kwa hiyo tukitumia nafasi vizuri, tukapata hata ushindi wa goli 1-0, 2-1, bado tuna nafasi ya kuchukua kombe kurudi nyumbani. Tuombee dua timu yetu, tuombee dua timu yetu mpaka ilipofika hapa imefanya vizuri, na leo inshallah tunaweza kufanya vizuri zaidi.